Franklin Wala, KTN News, Nairobi.
Mamia ya vijana wanaotafuta ajira wamejipata pabaya baada ya kulipa shilingi 1,000 kwenye harakati ya kuomba kazi kwa kampuni moja inayojiita Solar Energy. Vijana hao waliopigwa na butwaa walipiga kambi mbele ya hoteli ya Emory hapa jijini Nairobi, wakidai wamefika kufanya mkutano wa kwanza baada ya kupata barua za kuajiriwa na kampuni hiyo. Sirajur Rahman Abdullahi anaarifu.
Inashukiwa huenda vijana hao wametapeliwa mtandaoni kwenye kisa hicho ambacho sasa polisi wameanza uchunguzi. Njama nzima ya kuwalaghai vijana hao ilianza miezi 6 iliyopita wakati matangazo ya nafasi za kazi yalisambaa mtandaoni. Wote waliohitaji kazi kote nchini wakatuma maombi bila kusita.
Kuna job iko online ya solar energy, ndio nikaingia online nikapata iko, nika apply, wakatuma nini interview, nikajaza, wakasema tu scan turudishe, tukarudisha.
Eh? Lazima tujiamini, hiyo ndio shida. Lakini sasa hiyo kitu hakuna, ni watu wajipange kurudi kwao.
Siku ya Jumatano, mamia ya vijana kutoka kaunti zote nchini walifika mbele ya hoteli ya Emory wakiwa na wingi wa furaha na matumaini kwamba hatimaye Mola amewajalia ajira.
Kuja hapa alafu nisikie si ya ukweli, nimeumwa sana. Juu hata nilitafuta mtu anikalie na mtoto ndio nikuje hapa. Huyo mtu namlipa.
Mimi nilikuwa nafanya Kimilili Sub County Hospital, nilikuwa nimeandikwa na serikali ya Bungoma. Ingawaje nilikuwa nalipwa pesa kidogo, lakini nilikuwa inanisaidia 10,000. Penye niliona hii advert nikajaribu kuapply, nikasema waje nikimbia hapo juu na relate na course yenye nilifanya ama medical engineer, nikasema waje nikimbie juu hakuna kazi. Kukuja huku nikafikiria naangukia kazi, kumbe naangukiwa nayo hiyo kazi.
Wengine walikopa pesa ili kufika jijini na kuanza kazi, ila mambo yakaenda segemnege.
Sababu nimetoka mbali, nimekopa pesa transport ya kunitoa Kisii, nikijua kwamba nikifika hapa nikimaliza meeting nitapewa transport reimbursement ambayo nilitumia na transport ya kurudi mahali ambayo nimetoka.
Vijana hao walilipishwa shilingi 1,000 kila moja, huku baadhi wakiamua kujizulu wanakofanya kazi angalau kuanza kazi mpya na kampuni hiyo ghushi.
Everything it looks so legal, the stamps, everything. Sasa ndio maana nikaamini hiyo kazi inakaa kuwa ya ukweli, na tulikuwa tunatuma 1000 Kenyan shillings.
Ukosefu wa ajira umelazimisha vijana kujitolea muhanga kusaka kazi, hali ambayo inawapa fursa walaghai kuibia vijana hao kupitia mitandao.
Company gani tutaweza jua kwamba this one is genuine and this one is not genuine, because we have been applying for these jobs. Hatuna kazi, we have gone to school. Tumesoma, hatuna kazi, we are very desperate na tunaumizwa kila siku.
Wasimamizi wa hoteli ya Emory walijitenga na matangazo ya kampuni aina hiyo na hata kuamua kutoa tahadhari.
Since we started the hotel, we've never booked in Solar Africa. They have never been our customers and they have not even made any meeting within our premises since. These are new, it's a new name to us.
Ripoti imepigwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa na wahusika wanasakwa na maafisa wa polisi. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.